Majina yangu ni Samuel Ndung'u, najulikana sana Sami. Nimeokoka mchana wa siku ya leo, nampenda Yesu. Ninapokumbuka mahali aliponitoa ni mbali, amenisaidia kuwa hai. Mama askofu alikuwa pamoja nasi na mahali ameenda. Naomba tuingie katika Biblia zetu katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, First Samuel chapter 30 verse 1. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Nataka nirudie pale. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wake waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Nao hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali letee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, na ukosi ukowapokonya wowote. Siku ya leo najua ujumbe huu umehubiri wewe, umeusoma, nimehubiri. Lakini neno la Mungu kila wakati na kuanga ni jipya. Leo ninataka kuzungumzia mambo kadhaa, matukio yaliyotendeka katika maandiko haya. Biblia imetuambia kwamba Daudi walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa. Biblia inasema ya kwamba Daudi katika hii siku ilikuwa ni siku ya tatu. Siku ya tatu mara nyingi ama tatu inazungumzia mambo mengi. Jambo la kwanza inazungumzia utatu mtakatifu ama utatu mkamilifu wa utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tatu inazungumzia Yesu Kristo wakati alipokufa pale msalabani, alienda mpaka kule kuzimu, Akachukua funguo zile zilikuwa kwa shetani, na siku ya tatu akafufuka, hakuwa kaburini tena. Siku tatu inazungumzia Kana ya Galili, wakati Yesu alipoenda pale katika harusi, na katika ile harusi akafanya muujiza wa kwanza wakati alipotengeneza maji akawa divai. Kwa hivyo kuna mambo mengi hii siku inapozungumzia. Biblia inaniambia kwamba Daudi pamoja na watu wake walipofika pale Siklagi siku ya tatu, walienda wakakuta ya kwamba wamefika pale. Kumbuka walikuwa mfalme wa mahali pale, sababu walikuwa ni wageni, na wakaenda wakaambiwa, wakaenda mahali pale wakapata kibali mbele ya mfalme aliyokuwa anatawala mahali pale. Na pale walipokuwa pale, mfalme pamoja na jeshi lake na askari wake walikuwa wanaenda kuvamia ama kupigana na Waisraeli. Na Daudi kwa vile alikuwa pale akaungana na wale lile jeshi pamoja na mfalme wa mahali pale. Lakini walipofika pale, baadhi ya wakuu wa jeshi na viongozi wakamwambia mfalme, kama Daudi yani anaibiwa na watu, ameua watu 10,000, na sasa ndio tunaenda naye pale vitani, na wale tunaenda kupigana na wao ni baadhi ya wana wa Israeli. Basi Daudi anaweza kutugeuka, na anapotugeuka basi itakuwa ni ya kwamba ataweza kutupiga na kutumaliza. Basi yule mfalme akamwambia Daudi asubuhi yake, naomba urudi pamoja na askari wako 600, sababu wakuu wanasema ya kwamba urudi haustahili kuwa pamoja nasi. Na wakati waliporudi on the third day, yeye alikuwa ameenda vita kusaidia mfalme. Wakati amerudi mahali walikuwa wamepewa upande wa Siklagi, siku ya tatu Biblia inasema ya kwamba wakakuta mahali pale pameshambuliwa na nyumba zao zimechomwa, watoto wao wamechukuliwa mateka, wake zao wamechukuliwa mateka, ng'ombe zao zote zimeenda, vitu vyao vyote vimeenda. Sijui ni nini umepoteza siku ya leo. Wakaona ya kwamba Siklagi imechomwa moto, imeisha. Na wakati walipotazama na wakaona imeisha sasa, wanaume pale, Biblia inatuambia kwamba wale waliokuwa pale nao wakauchukua mateka wanawake waliokuwa wakubwa na wadogo, wakawakuwa wowote, ili wakawachukua wakaenda nazo, wakaenda na ngamia, wakaenda na mali zote, wakaenda na chochote kile, watoto wao wakubwa na wadogo. Kitu kinachonifurahisha ni ya kwamba hata kama walichukuliwa mateka, hakuna watoto wake, wasichana, vijana waliouliwa, lakini walichukuliwa mateka. Mungu hakuruhusu wauawe, sababu Mungu ni Mungu wa mpango. Bwana asifiwe. Neno la Mungu laniambia kwamba hata kama haya mambo yote yalitendeka, Daudi pamoja na wale watu waliokuwa pamoja na wao, kama unaangalia unaona ya kwamba wakalia mpaka wakakosa machozi ya kulia. Na kama mahali popote unakuta mwanaume analia machozi inatoka. Katika lugha ya Kiyunani inasemanga hivi, maithori marume makoragwo igoti. Maithori marume makoragwo igoti, mationekaga. Mahali popote unaona mwanaume machozi imetoka, unaona inamtoka, jua amefika mwisho. Bwana atusaidie.
Na ndivyo ilivyokuwa wakati huo, hiyo siku ya tatu, wao wakalia machozi mpaka machozi ikakauka, wakakosa cha kulia. Walilia kwa sababu kila mtu alipoteza mke wake. Daudi alipoteza wake wake wawili, akapoteza binti zake, akapoteza vijana wake, akapoteza ngamia, akapoteza ng'ombe, pia askari 600 wale walipokuwa na Daudi, nao kila mtu alipoteza mtoto wake na mke wake na ng'ombe zao na vitu vyote. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walipolia namna hiyo na machozi ikawa ya kwamba haitoki tena. Pengine siku ya leo ninamzungumzia mtu amefika mwisho kama hao wanaume walipofika mwisho. Yaani amefika mwisho. Pastor, umeniombea lakini sijaona chochote kimetendeka. Bishop, I pray, you have prayed for me several times, but nothing has happened. Sijaona Mungu ametenda. Umeniombea nipate kazi, bado milango haijaweza kufunguka. Umeniombea biashara ikaweze kuinuka, lakini biashara bado haijaweza inuka. Umeniombea watoto wangu, lakini bado hajaweza kubadilika. Hivi ndivyo Daudi alivyokuwa siku ile. Na Biblia inasema ya kwamba wanaume wote wakamkondolea macho, kama vile kanisa la Ngando mnaweza kunikondolea macho na kuniambia, Bishop, umetuambia tuanzishe kanisa na kanisa bado haijaweza kumalizika. Mnaniangalia wote kwa macho yenu. It is the Lord doing. Oh God. Na wote wakaamua na wakasema ya kwamba hebu tumpiga na mawe na akufe. Na wakati walipokuwa na jipanga kumpiga na mawe wamuue, kiongozi wao Daudi alikuwa tu ni peke yake, lakini jambo la kusababisha ni ya kwamba hakuwa ameacha mtu wa Mungu aliyetembea pamoja naye. Ambia jirani yako, ni vizuri kutembea na Mungu siku zote. Ambia jirani yako, ni vizuri kutembea na mtumishi wa Mungu. Wakati Daudi alipoangalia akaona kifo kimemkondolea macho, Biblia inasema ya kwamba and David strengthened himself in the Lord. Hallelujah. Siku ya leo nataka ujitie nguvu katika Bwana, katika mambo yale tunayoyapitia. Na niwaambia miaka miwili iliyopita Mungu akanizungumzia na akaniambia pia kanisa langu ya kwamba mambo yataendelea kuwa ni magumu, lakini pamoja na ugumu, ambia kanisa la Ngando, mimi kama Kristo ninakuja kunyakua kanisa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Yesu yu karibu kuja kunyakua kanisa. Mwambie ni vizuri kutayarisha moyo wako. Biblia inasema ya kwamba kama hizo siku hazingeweza kumfishwa, hakuna hata mmoja angeokoka sababu ya magumu yatakayokuwa katika ulimwengu. Taifa la Kenya tunapatwa na magumu kila siku. Hivyo ndivyo Daudi alivyotazama, akaona yeye wakati wowote, lakini kabla hawajampiga mawe akasema na niletewe naivera. Wakati naivera ilipo, akaambia hao watu, simameni kwanza kunipiga kwa mawe, simamisheni hiyo mawe, simamisheni hiyo mawe, msinitupie, wacha kwanza niulize kutoka kwa Mungu. Hallelujah. David insisted to inquire from the Lord. Hallelujah. How many times have we failed From inquiring from the Lord our Savior. Mara ngapi tumeshindwa na kuuliza Mungu katika jambo hili, unataka nifanye nini? Mungu, nimefika mwisho. Kumbe mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Haleluya! Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. I was reading a book of Kathryn Kuhlman wakati alipokuwa katika shida na wakati alipokuwa amepitia kipindi kigumu, na akawa ni kama ameisha, na akawa ni kama huduma ilipoisha, sababu alienda akafikiria kama mwanamke, ninataka niolewe, na akaolewa. Kumbe yule aliyemuoa ndiye aliyemaliza huduma yake. Na wakati huduma ilipomalizika miaka 8, akawa Kathryn Kuhlman hasikiki tena, akawa hana yeye, yani ibada aliyokuwa anafanya saa 10 ya asubuhi na mapema, watu walikuwa wamejaa katika kanisa, watu walikuwa wanaponywa, haleluya! Lakini ni huyo huyo tu sasa amefika mwisho wake. Pengine siku ya leo umefika mwisho wako, pengine siku ya leo umefika hauna tarajio. Oh, rabosika bakanda, hauna tarajio. Kathryn Kuhlman akatoka katika ile ndoa, na alipotoka katika ile ndoa, Biblia inasema ya kwamba katika ile kitabu anasema ya kwamba akaondoka na akawa akaenda akafika mwisho wa barabara. Wale waendeshaji wa gari, mnajua kuna mahali unaangalia katika signboard inakuambia kuna mchoro umechorwa hivi na ukuonyesha kwamba barabara imefika mwisho. Na wakati barabara ilipofika mwisho, hapo ndipo alipoenda na kurudi hadi met with Jesus. Bwana asifiwe sana. Wakati alipofika mwisho, when she turned back, ili akarudi mahali alipokuwa anatoka, akakutanika na Yesu. Ombi langu siku ya leo, uliofika mwisho wako, kutanika na Yesu siku ya leo.
Amen.
May the Lord Jesus meet with you.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akakutanika na Yesu, na alipokutanika na Yesu, Yesu akamwambia, bado sijamalizana na wewe. Haleluya! Bado sijamalizana na wewe. Ninataka nikutangazia ya kwamba wewe uliyefika mwisho, Yesu anasema ya kwamba hajakamilika na wewe, hajamalizika pamoja na wewe. He still loves you. Pigia huyo Yesu makofi. Angali anakupenda, angali pamoja na wewe. Haijalishi siku ya tatu ni mambo gani imekupitia. Kathryn Kuhlman hapo alipoanza pamoja na Yesu, pengine watu walipomkuwa kama ni ngano wangekuwa na mtazamia na kuangalia, akasema sasa huyu na amebackslide, sasa ni nini atakapata kutoka kwake? He has backslidden. Ni nini huyu tunaweza kuchukua kutoka kwake? Maybe you are there, you are backslider, but the Lord hajamalizika pamoja na wewe. Hallelujah! Can I speak to somebody? Wakati alipokutanika na Yesu na wakati Yesu alipomzungumzia, maisha yake ikaanza kubadilika na hali yake akaanza kubadilika. Na wakati alipomwambia sijamalizana na wewe, haleluya, simama ukaweze kwenda kunihudumia. Kama ni ngano tungekuwa tumemfukuza nje, kama ni hapa tungekuwa mwambia kwamba you are backslider. Wewe ulienda ukaolewa kiholela, wewe ulienda ukafanya uzinzi, wewe ulienda ukafanya usherati, wewe ulienda ukafanya ile ikini, lakini sasa hatukutaki. But Jesus loves every one of us. Amen. Mwambie jirani yako Yesu Anakupenda vile ulivyo. Mwambie tena, Yesu hajamalizana na wewe. Haleluya! Yaani Kathryn Kuhlman, unaposoma kitabu chake inasema ya kwamba the anointing which he received from Jesus, haleluya, upako aliyopokea wakati alipomrudia Mungu, it was twice as much, ulikuwa ni maradufu. Haleluya! Akahubiri, matendo makubwa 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 ikatendeka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Yesu ama Mungu anajua kulala kwako na kuamka kwako. Amen. Anajua vile ulivyolala, anajua vile umeamka, anajua vile utakavyoshinda, anajua mambo yote yale anayepitia. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo alivyojua juu ya Daudi, sababu kama Daudi angejua ya kwamba yaani anaenda kusaidia yule mfalme wa Siklagi, kama alikuwa anajua ya kwamba wake zao na watoto wao watatekwa nyara, hangeenda huko, hangeenda kamwe. Angekaa pamoja na askari wake wakaweze kulinda, lakini hakujua. Lakini kando na yale yaliyotendeka, Biblia inasema ya kwamba before you kill me, let me seek the face of the Lord. Before you destroy me, let me ask of the Lord. Hallelujah. Hebu nikaulize Mungu anasema nini? Hebu nikasikie Mungu amesema nini? Nakumbuka Biblia inasema ya kwamba wakati ule walichukua hao watoto na wake na ngamia mateka, hawakuua wake zao. Ni nani aliyezuia? It is God. Hallelujah. Tumpigie Bwana makofi. Wewe uko hai kwa sababu ya kusudi la Mungu. Wewe uko hai kwa sababu ya mpango wa Mungu, na ndio maana uko hai au yuko kaburini. The Lord wants to use you. Bwana asifiwe sana. Yeye anataka akutumie, anataka akutumie. Bwana Mungu hajaweza kumalizana na wewe. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipouliza kutoka kwa Bwana, Bwana Mungu akamwambia kwamba sababu ya kuuliza swali, naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. My brother, my sister, strengthen yourself in the Lord. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa wewe ni kama yule mjane yule aliyekuwa tena mkate mmoja wa siku, na wakati nabii wa Mungu alipopitia baada ya mahali alipokuwa anakula, analetewa chakula na kunguru na maji, kila kisima kikakauka. Pengine kisima chako kimekauka siku ya leo. Haleluya! Lakini Mungu akamtuma katika mwanamke wa Sarepta. Na wakati alipomtuma pale, yule mwanamke alikuwa tuna mkate mmoja. Akaja kumwambia kwamba ninataka kitu nikule. Kumwambia sasa, wewe mtumishi wa Mungu umekuja uniambia nikule tu nikupigie. Na mkate kaunga kale niko nako, nika siku hii tukule alafu tukufe na mwanangu. Mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba hako kamkate ka kwanza nipikie nikule, alafu hiyo ingine mtakula. She obeyed. Sema alitii. Sema alitii. Na wakati alipokula ule mkate, Biblia inasema kwamba hiyo nyungu haikukosa unga, hiyo nyungu haikukosa mafuta. Ninataka nikutangazie siku ya leo, katika Kenya tuna shida, watu wanalala njaa, watu wako na shida.
Wewe hautakosa mkate wa kila siku. The Lord of provision, He will provide for you. He will provide for you in the mighty name of Jesus. Kama aliweza ule wakati wa huyo mwanamke, hata sasa ataweza kufanya muujiza kwako. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu lasema ya kwamba katika wakati ule Daudi katika hali yake yote akatazama, na basi watu 600 ungeweza kupigana na wao, na pale akajitia nguvu katika Bwana. Hallelujah. Strengthen yourself, my sister. Strengthen yourself, my brother. Oh God. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu lasema ya kwamba Bwana akamwambia ya kwamba enenda. Amen. Akamwambia fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe haukosi wa kupokonya wote. Fuata. Haleluya. Wewe umewekwa mateka, wewe umefungwa. Haleluya. Robo shika bakanda. Haijalishi ni nguvu za aina gani, haijalishi ni kutoka kuzimu, haijalishi ni mapepo ya wachawi wagano. I command all the powers of darkness to lose your life in the mighty name of Jesus. Biblia inasema kwamba Daudi akaambiwa, enenda na utawapokonya hao mateka. Wewe umewekwa mateka na shetani, na kutangazia uhuru wako katika jina la Yesu Kristo, na kutangazia ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ataweza kukuweka huru, haijalishi ni kifungo cha aina gani. Na kutangazia kufunguliwa siku ya leo. Amen. Biblia inasema ya kwamba Daudi wakati alipozungumzia hilo jambo na wakati alipoletewa Laifera, mara nyingi wakati tumeingia katika shida na wakati tumekuwa katika jambo zito, wakati mwingine tunashindwa na kuomba. Bwana asifiwe. Tunashindwa na kuomba, tunashindwa tutafanya namna gani, lakini neno la Mungu latuambia kwamba hata ule wakati Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. The Lord is still with you. Yeye aliyekuwa na Daudi, yeye hakuachilia watoto wake wamalizike, hakuachilia watoto na wake zao wauliwe na wale waliowateka nyara. Siku ya leo wale wamewateka nyara, haijalishi umefungiwa biashara, umefungwa katika kazi, watoto wamefungwa, na kutangazia katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wakaweze kufunguliwa, maisha yako ikaweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana, kunaye Mungu wa wakati mwingine, kunaye Mungu anasikia kilio cha watakatifu wake, kunaye Mungu. Wakati nilipokuwa nikiomba hapa, nikasikia ndani ya moyo wangu na nikasikia sauti nayo niuliza, hao watu wanauliza kwamba yale uliwaambia juu ya mjengo na bado hujamalizika, yani itakuwaje? Nikamwambia Mungu, and the Lord you know, wewe ndio unayemalizia nyumba hii. Haleluya. Yeye ndiye anayekuja na kumalizia. Hata wakati wa uchumi wetu uko juu, yeye Mungu yuko pamoja nasi. Nataka nitangazie watu la kwamba atasimama pamoja nao. Kama aliweza kumlisha huyo mwanamke wa Sarepta, akamlisha pamoja na watoto na mtoto wake, huyo Mungu na kutangazia kupitia katika hilo neno, akakulishe pamoja na watoto wako, na kutangazia akaweza kusimama pamoja na wewe. Biblia inasema ya kwamba kila siku walikuwa wanaenda pale wanakanda mkate na mafuta, wanakula, wanakunywa maji mpaka mvua iliponyesha. Mnakutangazia kuna mvua ya kiroho itakayokuja, kuna revival ya Mungu itakayokuja na itafikia ulimwengu, itafikia katika Kenya. Na nataka nikuambia kwamba huyo Mungu atasimama pamoja na wewe, huyo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ya Mungu, nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo, kwanza uliza Mungu, Mungu nataka nifanye nini? Mungu Nataka nitende nini? Mungu nanielekeze katika jambo hili. There is a God of second time. Kuna Mungu anayekuja wakati mwingine. Pigie huyo Mungu makofi. Daudi akasema ya kwamba, oh my God, David said, order my steps, oh God. Daudi anasema ya kwamba Bwana, naomba hatua zangu zikapelekane pamoja nawe. Yaani ninapotembea katika hii njia ya wokovu, ya kwamba Bwana Mungu ukaweze kutembea pamoja. Huu ni wakati ule Biblia inatuambia kwamba wenye imani wataishi kwa imani. Haleluya. Wakati mmoja nilikuwa katika shida, pengine nimewahi kusema, na nikawa katika jambo ngumu ya kifamilia, na nikawa ya kwamba nilikuwa napitia katika kipindi kilichokuwa kigumu cha familia na mambo mazito nilikuwa nayo, lakini kuna mzee mmoja aliyokuwa anapitia katika shida, na alipokuwa anapitia katika shida, alikuwa anafukuzwa na ndugu zake. Ndugu zake mkubwa na nini hawakuwa wanataka kumuona, na akapitia katika ile shida, akaona aache nyumba. Na sasa tukaomba, Mungu akanielekeza ikamwambia kwamba Mungu anataka tu utoke hapa, lakini utakuja kukua msaada katika hao watu. Na akatoka akaenda akakodi nyumba. Mahali alienda akakodi. Haleluya. Yule mzee wakati tulipozungumza na yeye akawa akumuuzia ile plot. Bwana asifiwe sana. Akamuuzia ile plot. Akamwambia sasa nataka badala ya ukodi uwe unanilipa polepole hapa pawe kwako. Huyo sio muujiza. Akawa analipa polepole na Bwana akaweza kumsaidia. Kwa hivyo yule mzee aliposikia yale nayepitia akanichekelea akakuuliza, Sami, githĩ tiwe tu ũrandeithirie na nĩwe ũrona nĩ ũkinyĩte mũthia waku. Yaani umefika mwisho na wewe ndio uliyenisaidia na kuangalia naona una nguvu. Bwana asifiwe sana. Akaniambia kuna Mungu atakayesimama pamoja na wewe. And there is a word. Katika kitabu cha Isaia, kitabu cha Isaia 59 ule mstari wa 19, Wa 19 b yake, kama kuna mtu anaweza kuweka pale. Nataka tusome alafu tuombe. Ni sababu kuna Mungu anayezungumzia watu wake kupitia katika neno lake. Biblia inasema hivi, so shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. That's the one, the B of it. When the enemy shall come in like a flood, wakati adui atakapokuja kama mafuriko ya maji, Roho wa Mungu atakuja kukuinua kiwango juu ya kiwango cha adui. Bwana asifiwe sana. Halo. Wakati shetani anakuangalia, anaona ya kwamba sasa mzee Isaac, sasa ninakuja nimuondoe, na anakuja kama mkondo wa maji. Yaani unajua maji nabeba vitu vyote, maji nabeba chochote kile. Biblia inasema ya kwamba wakati adui ameandaa kukumaliza pamoja na watoto wako, pamoja na familia, wakati amekuja kuandaa ya kwamba kumalizia hiyo biashara, the Spirit of God is coming and you are going to rise against the enemy in the mighty name of Jesus. Ninakutangazia hiyo biashara haitamalizika katika jina la Yesu Kristo. Ni sababu Bwana anakuja kukuinua kinyume cha adui. Adui atakuja, wakati anapokuja kama mkondo wa maji, atakuta umeinuliwa. Ambia jirani yako, adui atakuta kama umeinuliwa. Mwambie adui atakuta umeinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. The Spirit of God is coming to uplift you as standard against your enemy. Na chochote kile unachopitia, nataka nikutangazia kwamba Mungu yu pamoja na wewe. Hebu tusimame. Nataka umwendee huyo Mungu kwa dakika chache. Hebu mwambie Bwana, Was katika there is a God who give us a second chance. Mungu anayetupa wakati mwingine tukaweze kumtumikia. Wengine wamechoka mawazo yao, hata kuja kanisani anasikia kama msukumo anasukumwa. Sasa Mungu nimeomba, this is your time. Biblia inatuambia kwamba the spirit of the Lord atakuja kinyume cha adui, atakuja juu zaidi ya adui. Hata kama adui anakuja kama mfuriko wa maji, anakuja ili akubebe, anakuja ili akuangamize. Wewe sio wale wanaoangamia, wewe ni wale wanaoishi, wewe ni wale Mungu anataka kukutazamia. Hebu enda mbele za Mungu na ukaweze kujitia nguvu katika Bwana. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipoambiwa enenda utawapokonya wote, alienda akapigana vita na wale watu wote, wake wote na askari wake wote, hakuna aliyekufa. Akawanyang'anya watoto wake, akanyang'anya ngamia na ng'ombe na wake zao zote, wakarudishiwa. Nataka nikuambia kwamba shetani atakurudishia chochote kile amechukua. The time has come. The devil atakurudishia chochote kile amechukua chako. Claim it. It is yours right now. It is yours. It is yours. Haijalishi shetani amesema nini. Baba, katika jina la Yesu, ninainua kanisa lako. Madhabahu yote imeinuliwa kutoka kuzimu. Nguvu za giza zile zimeingilia familia, zile zimeingilia kanisa hili. Once more, dear Father, watu wengi katika familia wametekwa nyara, wamefungwa na watangazia kufunguliwa kwao. Mawazo yao ikafunguliwe, mioyo yao ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, kama vile wake wakina Daudi na askari wake walipowekwa huru. Bwana, nawatangazia watu wako kuwekwa huru, na watangazia watoto wao kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Hawa walioshikwa mateka, Bwana, nawatangazia wakafunguliwe katika jina lako Yesu Kristo. I loose them in the mighty name of Jesus. Out of their captivity, I command them to be loose. Their life to be loose. Their business to be loose. Their mind to be loose. Oh, Raboshika Bakanda. Wengine wameingia katika ile hali ya backsliding, wameshindwa, watafanya kama ulivyomrudisha mtumishi wako Bwana, naomba sasa wakaweze kukurudia. Navunja nguvu zote za giza, navunja mamlaka yote, navunja ukuu wote wa giza. Bwana, nalitangazia kanisa la FPFK Ngando katika jina la Yesu Kristo, na watangazia kuwekwa huru madhabahu yote iliyoinuliwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, juu ya upungufu wa pesa katika jina lipitao majina yote. Navunja madhabahu ya kiuchawi, navunja umaskini na ufukara, navunja kutoendelea, navunja roho wa kuchoka haraka katika jina la Yesu Kristo. Na watangazia watu wako kuwa huru, mawazo yao yakaweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo, mioyo yao ikaachiliwe, watoto wao wakaachiliwe katika jina la Yesu Kristo, biashara zao zikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabo sikabakaya. Haleluya. Bwana, nawatangazia uhuru wao, nawatangazia wakaweze kufunguliwa, mioyo yao ikafunguliwe, maisha yao ikafunguliwe. Bwana, neno lako latuambia uko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, hata wakati shetani anakuja kama mkondo wa ufurikaji wa maji mengi. Bwana, naomba ukainua watu wako against the enemy Satan. Uproot your people, I stand against the enemy Satan, against every witchcraft, against every sorcery, against every magician, against the kingless spirit of God. I rebuke you. I render you powerless.
In the mighty name of Jesus, the time has come to lose the people of God, to lose the church. I render powerless every witchcraft, every sorcery, every magician. I break them, I destroy them in the mighty name of Jesus. Bwana, nawatangazia watu wako ukawaweke huru, mawazo yao ikaweze kuwa huru, maisha yao ikaachiliwe. Naomba katika jina la Yesu Kristo ukaweze kuwabariki watu wako, na katika jina lako Yesu Kristo twaomba na hata na tukasema amen. Hebu tukaseme amen.